Sana bosi wangu.
Ah, ndio hivyo mtaa siku hizi umeharibika kishenzi.
Yaani bosi wangu mtaa nakwambia yani umeharibika mno.
Da, bosi wangu mtaa haufai huu.
Yaani bosi wangu mimi nakwambia hivyo.
Ah, we.
Babu vipi?
Safi.
Freshi.
Fresh kabisa.
Mbona nikija hapa wewe mshikaji kila siku anabadilisha watu, uko wapi hivi? Mbona msimuone?
Ah, jamaa kaondoka sasa mita hii kanda mikoani huko.
Da.
Anakufuatia mzigo.
Jana nimekuja nimemkuta mtu mwingine. Leo nimekuja nimekukuta wewe. Hivi jamaa ana matatizo gani huyu? Maana nikimpigia simu zangu hapatikani.
Da. Sijui nyewe una matatizo gani? Maana jamaa aliponiacha hapa hakuniachia mzigo wa aina yote kuhusu wewe. Mimi atakapokuja nitamkoli na nitakwambia.
Ah, basi hamna shida.
Tume huku Abu Makwachu, njoo kutume.
Nachelewa.
Wachelewa unaenda wapi? Wewe Abu Makwachu unaenda wapi? Na njoo nikutume.
Ah, mama sasa hivi mimi
Eh? Hebu njoo nikutume vitu vya dukani humo nyumbani hamna hata kimoja. Nitaka kutuma, wewe unaenda wapi?
ndaza kumpirani hapo nachelewa.
Uenda mpirani uenda fanya nini humo nyumbani? Je, na muhimu nyumbani?
Narudi sasa hivi.
Ah, nataka nje nikutume, rudi nyumbani, nje njoo nikutume kwanza huku.
Ah, mama sasa hivi mimi nachelewa. Kushatuma kila kitu sasa hivi. Mimi subiri kwanza nitaanza huko. Au akipita mtoto hapa mtume narudi sasa hivi mimi.
Nitamtuma mtoto gani? Nenda unakokwenda, lakini leo nyumbani sikupikii, na ukija huli leo ndani. Maana wewe mtoto wewe huna.
Kazi ya duka sielewi kule, kila siku nabadilisha watu. Subiri nikae hapa nipate chochote.
Tena bie. Sasa hivi nafika hapo. Kwani uko wapi? Ah, mimi nakuja peke yangu kibarua moja. Sasa hivi nafika hapo, wewe umeniambia kibarua mmoja, sasa mimi ndo nakuja.
Oya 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 oya, dogo.
Kumbe wewe mimi nachelewa sasa hivi bosi wangu dogo.
Ndio mara moja tu usije vipi?
Oh, cheki subiri mara moja ndio kuna mtu naongea naye.
Kwa sababu tuko dharau, sio?
Ah, sio dharau babu, mimi nachelewa.
Dharau sasa wewe hujui mimi nakutia nini?
Wewe
Tulia kwanza, tulia. Tulia mtoto simu. Oya, leta simu. Oya.
nguli kaibiwa.
Wewe dogo sikia. Oh, hujamuona jamaa kapita hapa?
Ah, mimi sijamuona bosi wangu. Mimi shedi huko, niache nachelewa, nachelewa.
Oh, kweli leo? Oh, hujamuona jamaa alivaa shati la manjano?
Babu sasa.
Oya, huu mtaa bosi wangu wana wizi kichizi. Na sijui hata wanatokea wapi hawa wizi rafiki yangu. Kwa hiyo unaona wanatokea wapi hawa?
Kuna waonaona tu yani, kuna baadhi ya muda siwaoni, kuna baadhi ya muda naona.
Napiga washikaji walioko wapi? Pemba. Kuna Bahogo, kuna Mamba, kuna Babli, kuna Juma, kuna nani Sefu nani anopika urojo pale, afu kuna na saluni ya Salimu ile sijui saluni nani pale kwa Shamash. Umeona? Sasa kaja mdogo wangu akanambia kwamba oya kaka, rafiki yako amekamatiwa Paulo, bado kidogo tu akate kichwa. Sasa nikasema msubiri, mimi ngoja niende nikasababishe.
Kuna Bahogo, kuna Mamba, yani mabosi wangu kichizi. Wewe njoo. Kwa vipi bosi wangu?
Kama gao.
Baada ya siku nyingi hatuonane vipi bosi wangu, tunaonana vizuri tu.
Anaona hatuonani bosi wangu. Mambo magumu.
Mkaa tupige story mbili tatu. Na kutafuta muda mwingi sikuoni.
Nilikuwa niko na harakati nikarudi, unajua tena bosi wangu mishi. Nilikuwa simu mitaa ile.
Ndio.
Ulipokuja ukatoka nitetea pale.
Wapi?
Pale mitaa kati, ulipokuja ule mshikaji akataka kunifukutisha simu, nilipoondoka tena simu kiendelea nini pale.
Ah, ile pale siku akaja jamaa na Paulo vile kakushikia.
Ehe.
Ah, okay, ndio.
Sasa leo katika kupita zangu nimesikia wazee wa pale wanalalamika, wanasema vijana wameharibika, wachukua simu, watoto wakipita tu wakiona watoto na simu wanachukua na iba.
Ndio. Ah.
Basi hivyo mshikaji katoka kuibwa simu.
Wapi lini?
Hivi leo hivi sasa nataka kupita sasa hivi mshikaji kaibwa simu.
Oh, kweli?
Kweli ehe, na mimi na sasa itakuwa ndo mwizi yule yule alokuja wewe. Au watakuwa wale wako wengi wale.
Mimi nakwambia hili jambo tulishughulikie, la sivyo hapa mtaa mzima wakari ni mfungwa, lakini nikimgundua mwizi yoyote huwa mimi namnyonga kabisa aisee.